Shirika la Hifadhi ya Taifa nchini TANAPA imetenga shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara na nyumba za kulala wageni ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Burigi Chato mkoani Geita. Naibu Kamishna wa Hifadhi Kanda ya Ziwa Magharibi Martin Loiboki amesema hayo katika Hifadhi ya Taifa Burigi Chato baada ya kumaliza mashindano ya Burigi Utalii Marathon, ambapo washiriki wamepata nafasi ya utalii na kukimbia katika hifadhi hiyo ya taifa, na kuboresha miundombinu italeta watalii zaidi na kuongeza mchango wa sekta ya utalii katika pato la taifa. Na mtazamaji, naelezwa taarifa hiyo basi itapokuwa tayari tutaiwasilisha kwako upate kuisikia kwa kina. Na tuangazie taarifa nyingine ambapo serikali imesema itaendelea kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii kwa kushirikiana na wadau wakiwemo wasanii ili viweze kuvutia watalii wengi na hatimaye kuchangia uchumi wa nchi. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbasi baada ya kutembelea vivutio vya Kaole na hifadhi ya Saadani akiwa na wasanii wa fani mbalimbali kwa lengo la kutangaza vivutio hivyo katika ngazi za kimataifa. Mwandishi wetu Malio Cheto anatujuza zaidi.
Ni msafara wa viongozi wa serikali pamoja na wasanii kuelekea kwenye hifadhi ya taifa ya Saadani. Lengo kubwa ni kuitangaza hifadhi hiyo ili iweze kutamba katika anga za kimataifa, na kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba inavutia watalii ili kuingizia Tanzania fedha za kigeni. Utalii wa ndani umeanzia Kaole.
Wenyeji wakashangaa wakasema, tuchole tukalole wajawano vino watendile. Yaani maana yake twende tukaone hao wageni wanafanya nini, wanavyofanya. Kwa hiyo ni mzizi wa neno la Kibantu likazaa neno Kaole.
Maajabu ya Kaole na maji ya kuondoa nuksi.
Hapa kuna mambo mengi mazuri, kuna kaburi la wapendanao. Basi wale ambao hawana wachumba naamini wakiondoka hapa inshallah watapata wachumba. Kuna wale wenye mikosi basi watoe mikosi.
Utalii ni ajira, sanaa ni ajira, na hapa ninaamini kwamba kupitia wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwamba vijana wengi watakwenda kuajiriwa, watapata fursa.
Na tua kama hizi niwahakikishie kwenye sekta zetu za utamaduni, sanaa na michezo, hii sio ya kwanza wala sio ya mwisho.
Na safari ikaendelea mpaka Saadani kwenye utalii wa boti.
Watu wengi wanapenda tunachokifanya, kwa tumetumia nafasi hiyo kuhakikisha kwamba tunawashawishi Watanzania kuweza kufanya utalii wa ndani na kufuatilia harakati mbalimbali ambazo mama anafanya kututoa hapa kwenda kwenye level nyingine.
Tupende utalii wetu wa ndani, alafu sio lazima ukae nyumbani kila siku. Uje sehemu kama hizi, upunge upepo, uenjoy na familia, kwa sababu hii sehemu inatosha kabisa kukaa siku nzima hapa na kuenjoy. Ukienda nyumbani akili inakuwa mpya.
Nipende kutoa shukrani zangu kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kulianzisha hili jambo la utalii.
Mtanzania, haya ni makutano ya mto Wami pamoja na bahari ya Hindi. Ni sehemu moja ambayo ni nzuri kwa ajili ya kufanya utalii wa kutumia boti ambazo zinakwenda kwa kasi kama unavyoona. Ewe Mtanzania, acha kujipa stress, njoo hapa Saadani uenjoy. Nikiripoti kutoka Saadani kwenye utalii wa boti, Malio Cheto, TBC1.